Ukishampata mwambie atafute saizi yake. Konki sio saizi yake, la sivyo mtapata kesi.
Nimtafute Konki? Ina maana Konki na Dora kuna nini zaidi?
Ina maana Konki haunipendi kiasi hicho? Yaani mimi natiririka maneno yote ya kukusifia wewe, kumbe wewe mwenzangu unawaza mtu mwingine. Sasa kwa nini uliniambia unanipenda?
Dora, sio kama sikupendi.
Na huyo rafiki yako kaingiaje kwenye kichwa chako? Mimi sijapenda.
Dora, usiwe hivyo. Simazi mpenzi wangu na mwanza rafiki yangu.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa baba yangu.
Dora, najua nimekosea, lakini usinikasirikie kiasi hicho.
Liso wako, rafiki yako wako, mimi wa nini sasa? Si bora tu mimi na wewe tuachane, tusijuane yani.
Umenielewa vibaya Dora, ni rafiki yangu wa kawaida toka utotoni. Dora, simpendi Liso wala simtaki Liso, nakutaka wewe.
Chukua pete yako, mimi na wewe rafiki basi.
Dora, hutakiwi kufanya hivyo, utakuwa umeumiza moyo wangu.
Nimesema chukua pete yako, sitaki kujua tena maswali. Kampelekea wewe rafiki yako unayomwaza kwenye kichwa chako. Kama huwezi kumpelekea rafiki yako, mpelekee Liso. Naona hii itamfaa.
Je, hautaki kwenda kwa kakako?
Ina maana Konki, unafahamu kakaangu wapi alipo?
Ndiyo,
Unaweza ukanipeleka?
naweza nikakupeleka, ila kwa sharti hili moja. Masuala ya kuachana mimi na wewe, basi sitaki kuyasikia.
Konki, naomba unipeleke kwa kakaangu.
Sawa.
Mimi ngopo na kujaribu tu, wala sijataka kukuacha. Nataka nione roho yako ipoje. Unanipenda au haunipendi?
Ukitaka nizike, endelea kujaribu kuniacha.
Ila Konki, punguza hao marafiki zako. Mimi nina wivu.
Shemeji, mipango ya kuja nyumbani nishaikamilisha. Umejipangaje?
Konki,
Nikwambia usiniite Konki, niite shemeji.
Sawa bwana shemeji, lakini hebu nihakikishie kwanza, ni kweli umempata mdogo wangu Dora au unanitania tu?
Nakuja na mdogo wako AKK mke wangu.
Ninaweza nikakulipa pesa ili unipeleke anapoishi?
Shemeji, sitaki malipo. Ni mambo gani hayo? Unataka turudi kwa nyuma? Usiwe na hofu, kesho tu nakuja naye.
Ujue naona kama ndoto unavyoniambia kwamba umempata mdogo wangu. Kwa hiyo siamini, ndio maana nikasema kwamba ni force au ni force hivyo ili tuweze kumuona hata leo.
Usiwe na papara shemeji, kesho tu sio mbali.
Basi sawa, kama umeridhia iwe kesho, naomba basi iwe kweli.
Kweli shemeji, mimi sikudanganyi. Nachokitaka weka maandalizi vizuri, kesho nakuja na mdogo wako. Kuku afe.
Basi sawa, nitafanya hivyo. Mimi naondoka.
Sawa shemeji, kwaheri.
Wewe tena, naona umeshaanza kurudi kwenye ubora wako.
Wembe wa kukatia kucha unauzwa pale dukani, sema shida zako.
Dora, siku zote sio Jumapili wala Jumatatu. Mimi nimekusimamisha tu nikusalimie.
Leo ndo umeona mimi na umuhimu. Siku ile nilipokuja pale kwenu umenifukuza kama umbwa. Nashangaa leo unanisimamisha.
Ndiyo, yaani kwa sasa ulivyo na zamani tofauti. Sasa hivi unaonekana una akili.
Sasa hapo ndo nimeanza kukuelewa. Kumbe kwako maskini hana thamani, tajiri ndo mwenye thamani. Kisa nimeanza kupendeza kuonekana mwenyewe nina hela, ndo naifanya mimi rafiki yako. Hebu sikiliza, urafiki hauwagi hivyo. Urafiki unasaidiana kwenye shida na raha. Nashangaa wewe unakimbiliaga kwenye raha tu, kwenye shida unamsahau mwenzako.
Eti una hela. Ungekuwa una hela, si ungekuwa una pa kulala, usingekuwa unatapatapa hivi.
Wewe ndo unajua siri yangu, eti mimi sina pa kulala. Aliyokuambia akakudanganya.
Badala ya utafute sehemu ya kulala, unatafuta saluni ili ukaibe mabwana zetu, si ndio?
Dunia simama nishuke, nimechoka kutembea. Nihangaika kutafuta mabwana, ingalikuwa bwanangu unamjua. Wasichana tumetofautiana. We kama unakimbilia mabwana za watu, wengine hatuna shida na mabwana za watu, tunatafuta wa kwetu. Sijui umenielewa? Naona huna lolote la kuzungumza na huna shida yoyote. Acha mimi niondoke.
Zingatia nilichokuambia.
Wajomba, kuna kanisa lipo huko nyuma linatoa hela, unalijua? Nawauliza, kuna kanisa linatoa hela, mnaifahamu? Hapa kishaumana, malueluwe madogo waongei. Oa, mimi na shida, itakalo naliwe.
Mbona umechelewa? Wakati hapa tuliahidiana tufike mapema sana.
Samahani Azizi, najua nimekuchelewesha.
Ila umependeza.
Si unajua mambo ya ukweni ukweni lazima ni pointi. Ila hata wewe umependeza Azizi, lazima kakako ajue umetoka Ulaya. Kifupi umedamshi. Em, geuka kidogo. We geuka, nione maajabu ya Mungu.
Umelizika?
Ndio. Hapo sawa, Mungu kakuumba na kukupatia. Tukienda kwa kaka yako, tutarudi wote.
Konki, unafikiria kurudi? Kwa jinsi mimi nilivyo miss kakaangu, natamani kumuona hadi sasa hivi. Yaani unavyozidi kuniongelesha, naona unanichelewesha.
Hebu nijibu kwanza. Tukienda kwa kaka yako, tutarudi wote.
Tukishafika kule ndio nitajua narudi au sirudi. Ila asilimia nyingi zipo kwenye kurudi na wewe.
Basi sawa, zile 100% kweli.
Fika.
Ndio.
Hebu acha masiara. Hapa ndo kwa kakaangu.
Ndio Lazizi, kwani kuna shida? Wewe.
Nini?
Kaa hapo. Kaa hapo usije ukaniaibisha.
Wow. Nzuri. Kakaangu jamani ana nyumba nzuri. Wewe, mimi nipo kwa ndugu yangu.
Nyie vipi tena? Mbona mnaingia bila hata hodi na kutomeka tu sebleni?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Ehe, mwenzangu hujui kusalimia?
Shika.
Yaani watu wa siku hizi bana, hiyo shikamoo yenyewe mpaka nikuombe ndio unisalimie. Hata sina shida na shikamoo yako.
Nakusalimia. Unataka shikamoo ya rangi gani?
Nilikwambia humu ndani hamna kazi. Na hata kama nilivyokuambia kuna kazi usema hutaki. Haya, humu ndani kwangu umefuata nini?
Shida yangu mimi ni ile ile. Huyu hapa kanileta, kaniambia hapa ni kwa Kapipi.
So huyu sema mume.
Mume wake, kumbe wewe una mume mwenzangu.
Haya kuhusu, nataka kujua Kapipi nimemkuta au sijamkuta.
Hapa ni kwake ndio, lakini kwa sasa hivi hayupo.
Naweza nikamsubiri.
Hayupo. Ila kwa kuwa mmenikuta mimi, sio mbaya. Akirudi nitampa taarifa zenu kama mlikuja. Kwa hiyo naomba muondoke.
Dada, kati ya mimi na wewe, nani anatakiwa kuondoka humu ndani?
Mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.